Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Kuu ya Dodoma imeamua kuwa Luhaga Joelson Mpina hawezi kuendelea na mchakato wa kampeni za kuwania nafasi ya urais kupitia tiketi ya chama chake cha ACT Wazalendo. Mahakama imesema haina uwezo wa kuhoji kile ambacho kimeamuliwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hata hivyo, punde mara baada ya hukumu hiyo, mwenzangu Jacqueline Masawe amezungumza na John Seka ambaye ni wakili kiongozi kwenye jopo la mawakili wanaomtetea Luhaga Joelson Mpina. Na kwanza ameanza kwa kutaka kufahamu kile ambacho kimejiri ndani ya mahakama hii leo.
Mahakama Kuu imetupilia mbali shauri la Mpina kwa kigezo kwamba kwa namna ambavyo tumeelewa sisi, mahakama haina uwezo wa kushiriki ya kuingilia mamlaka ya INEC kwenye kufanya maamuzi yake.
Uamuzi huu ninyi sasa kama mawakili mmeupokeaje?
Sisi kama mawakili hatuna namna, sisi tunapokea uamuzi wote unaotoka mahakamani, tunasubiri maelekezo ya wateja wetu, tuone wao watafanyaje. Kama wataamua kukata rufaa watatuelekeza. Kama mawakili tutakiwa kufanya ni kwanza ni kusubiri nakala ya uamuzi tuweze kuisoma na kuwashauri wateja wetu nini kinachoweza kufanyika.
Hukumu hii ninyi mliitegemea?
Of course kama mawakili hatuwezi kutegemea, sababu sisi tulikuwa tunategemea tutashinda na tulikuwa tunaamini tuna hoja za msingi, lakini ndio hoja zimeonekana hazina mashiko.
Ikiwa mahakama haina uwezo wa kuhoji kilichoamuliwa na tume, nini tunachoweza kusema? Je, mahakama ipo huru au la?
Mahakama iko huru lakini swala ni kama tunavyosema, ni lazima tuangalie ni nini ambacho mahakama inaweza ikafanya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunajenga hoja kwamba mahakama ina mamlaka hayo ya kisheria, lakini mahakama yenyewe imeona kwamba kwa mujibu wa katiba mamlaka hayo hayako kwao.
Kwa muda ambao umebaki, unatosha kukata na kusikiliza rufaa dhidi ya wateja wenu?
Ndio. Tunachoweza kusema ni kwamba muda uliobaki unatosha kukata rufaa, lakini kusikiliza sasa nayo haiko kwenye mamlaka yetu. Kusikiliza ni mamlaka ya mahakama ya rufaa, lakini muda uliopo unatosha kukata rufaa.